Assalamu alaikum, hi lovies, tupike strips za nyama ya ng'ombe tamu sana kama mnavyoziona hapo. Sawa, kama hupendi kama hizi basi waambie katika nyama ya kawaida. Weka mafuta, nimetumia mafuta yangu ya kitunguu, alafu weka strips zako. Hakikisha unawaambia butchery wanakukatia, ama we kama mwenyewe unaweza unajikatia tu mwenyewe. Baada ya kuweka kama hivyo, utaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi, utaongezea na chumvi. Kwa makini sana kwa upande wa chumvi, kwa sababu kitunguu saumu na tangawizi mbichi already tumetumia chumvi kwa ajili ya kuponda. Sawa, koroga koroga vizuri, usiweke maji kwa sababu nyama yenyewe itatoa maji. Weka spices unazopenda, nimeweka curry powder, paprika, pilipili manga ama black pepper kama mnavyoona hapo. Sawa, ongezea na kachumvi kidogo. Koroga vizuri alafu utaifinika nyama yako. Baada ya dakika 5 hivi nyama yako utaona imeanza kutoa maji vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Utaweka kitunguu. Sawa, kitunguu unaweza kuweka kimoja, viwili mpaka vitatu ama kulingana na mfuko wako. Bei ukikumbuka utaacha mwenyewe. Ongezea na vidonge vya supu, unaweza kuongeza vyovyote vile ambavyo wewe mwenyewe unapenda. Sawa, kama mnavyoona hapo, yani inaonyesha dalili ya kukauka kauka. Mimi nikaongeza na tomato paste, kaongeza na maji ya ndimu. Utakoroga vizuri. Kama unataka ile nyama ya kuiva sana, basi ongeza vijimaji kidogo, nyama yako itokote vizuri, alafu ika hoho na dania. Hii unaweza kuila kwa ugali, cabbage na hiyo nyama yenyewe, ama wali, borohoa la pojo ama borohoa la maharagwe, vyovyote vile, ni tamu sana.